Mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemuka na kuwa magumu hapa nchini. Wakenya wengi wameweza kujitokeza na kuweza kuonyesha ghadhabu yao baada ya utawala wa Rais William Samoei Ruto kuongeza bei ya petroli hapa nchini ambayo hutumiwa na Wakenya wengi katika shughuli zao za kuchuma riziki yao ya kila siku. Serikali ya Rais William Samoei Ruto usiku wa kuamkia siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2023 waliweza kutangaza ongezeko jipya kwa bidhaa hiyo muhimu hapa nchini, kitu ambacho kitaenda kufanya maisha kuwa magumu zaidi hapa nchini. Katika tangazo la serikali, bei ya petroli iliweza kuongezwa kwa shilingi 2 na itakuwa inauzwa kwa shilingi 179.30 kwa lita moja hapa nchini, huku diseli ikiwa imesalia kwa bei yake ya shilingi 162 kwa lita moja hapa nchini, huku mafuta taa yakiwa yameweza kusalia kwa shilingi 145.94 kwa lita moja. Chama cha ODM hapa nchini kimeweza kujitokeza na kuweza kukashifu kitendo hicho cha Rais William Samoei Ruto na utawala wake cha kuweza kuongeza bei ya bidhaa hiyo muhimu kwa kuweza kuchapisha kwenye mitandao yao ya kijamii kuwa "Only the so-called religious leaders forgot to condemn the rising cost of fuel or Rigathi Gachagua will blame it on Brookside. 20th March is the date with a destiny." Yaani wanasema kwamba viongozi wa hapa nchini ambao wanajiita kwamba wao ni wokovu wameweza kukosa kosoa ile hatua ya mafuta taa pamoja na mafuta ya petroli kuweza kuongezwa hapa nchini, ama wataweza kunyoshea kidole cha lawama kwa kampuni ya Brookside hapa nchini. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao mbalimbali hapa nchini. Nikiweza kuangalia maoni moja kutoka kwa Mkenya ambaye anajiita kwamba yeye ni Soxy Mwasi, anasema kwamba "We are not threatened, we must defend our rights on 28th March, na bado ni holiday kwa wachache wenye hawajui." Yani anasema kwamba lazima Wakenya waweze kupigania haki zao na tarehe 20 ndio ile siku ya kuweza kuleta ukombozi hapa nchini. Je, maoni yako ni yepi?